Zaidi ya shilingi milioni 30 zimetengwa na Manispaa ya Morogoro kwa ajili ya maafa yanayoweza kujitokeza katika mvua za El Nino zinazotarajiwa kunyesha mwishoni mwa mwaka huu. Mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro Ali Machela ameyasema hayo katika kikao cha baraza la madiwani baada ya diwani wa kata ya Bigwa Melkiori Mwamnyani aliyetaka kujua halmashauri imejipanga vipi kutokana na mvua hizo.
Swali langu la papo kwa papo kwako meza kuu, tunaomba kujua madiwani wote, tumeambiwa kwa muda mrefu sasa na wataalamu wa hali ya hewa kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua za nyingi kupita kiasi kama ilivyo kawaida kwa miaka ya nyuma. El Nino itakuwepo. Ningeomba tujulishwe kitengo kinachohusika na uzuiaji wa maafa kimejiandaa kiasi gani kuona kwamba mvua hizo zikifika hakutakuwa na maafa yanayotokana na usambaaji wa maji kutoka kwenye mifereji ambayo kwa sasa ipo lakini haijaanza hata kusafishwa, na dalili za mvua chache zilizopita hivi karibuni zimeshaonyesha kwamba mifereji ile isipotengenezwa kwa sasa kutakuwa na athari kubwa sana hapo baadaye.
Sisi kama Manispaa ya Morogoro tumeendelea kujipanga na tahadhari za mafuriko haya ya El Nino ambayo yanakuja. Moja, katika bajeti yetu tumetenga zaidi ya milioni 30 kuhakikisha kwamba tukio lolote linalotokana na athari ya mafuriko tunaweza kurescue, kwa maana labda siku hiyo wananchi kwa bahati mbaya yakawatokea mafuriko, vyakula wakawa hawana, tukatumia fedha hizo kwa ajili ya kununua vyakula. Lakini katika yale maeneo yenye viashiria vya kupatikana mafuriko kwenye kata zile za Lukobe, Kihonda, Mkundi, tunahakikisha kwamba kwenye zile zahanati zote zilizopo kule madawa yapo ya kutosha, ili pale inapotokea dharura, kwa maana tunaamini haya mafuriko vile vile yanaendana na magonjwa kama kipindupindu, kuhara na kadhalika. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba zile zahanati zetu zote zinakuwa na madawa ya kutosha. Lakini pia tunafungua hapa karibuni kituo chetu kile cha afya kilichopo pale Lukobe, na tayari madaktari tumeshawaweka katika eneo lile ili kuhakikisha kwamba kwenye kata zile za karibu ambazo mara kwa mara mafuriko huwa yanatokea wanaweza kuwa rescued kwa maana ya kupata matibabu. Lakini jingine kubwa tulilofanya sisi kama manispaa, tumeenda kwenye maeneo yale yote yenye viashiria kwa kwamba yanaweza katokea mafuriko, kwa maana ya kuwapa elimu wananchi wetu. Tumeenda kwenye kata ile ya Lukobe kuongea na wananchi, lakini tumeenda kwenye kata ya Magorofani, Mkundi kuwaambia wananchi wetu. Lakini vile vile tumewezesha, sisi tuna mtambo ule wa excavator wa kupunguza udongo katikati ya mitaro ile ambayo inapitisha maji na udongo, lakini vile vile kuwaomba wale wananchi waweze kuondoa yale makazi yao. Wamejitokeza wananchi zaidi ya 131 ambao tumewaomba wahame katika yale maeneo, na sisi manispaa tumejipanga kuwapatia viwanja vipya kwa bei ya chini zaidi, kwa maana square mita shilingi 3,500, ili kila mtu aweze kupata kiwanja ambacho ataondoka kwenye maeneo yale ya mafuriko kabla hayajamfikia, ili aweze kujenga kwenye eneo ambalo limepangwa. Lakini vile vile tumeweza barabara zake katika maeneo yale ya viwanja, tumeweza vile vile kutengeneza zile barabara na kuhakikisha miundombinu mingine kama umeme na maji kwenda katika maeneo yale.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Morogoro Bi Rebecca Msemwa amewataka madiwani kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya mvua hizo za El Nino, kauli iliyoungwa mkono na meya wa manispaa hiyo ya Morogoro.
Nitumie fursa hii kuweza kuwakumbusha ndugu zangu ambao waheshimiwa madiwani ambao ninyi ndio mko na wananchi kule chini siku zote, nasema naomba nitumie fursa hii kutoa tahadhari ya El Nino ambayo tumeambiwa inaweza ikatokea katika mvua zetu za vuli katika kipindi hiki. Hivyo naomba sana katika mikutano yenu, katika vikao vyenu, muwakumbushe sana wananchi na muwasisitize kwa wale ambao wanaishi maeneo hatarishi waweze kuondoka, kwani El Nino wote tunaijua. Nadhani mkikumbuka mwaka 1997 tuliona madhara yake. Kwa hiyo wanao Hatarishi, naomba tuwaendelee kuwahimiza na kuwaelimisha kuondoka katika maeneo hayo. Lakini pia waheshimiwa madiwani, bado tuna maeneo yetu kule, ninyi ndio mko direct kwa wananchi. Tuna mifereji yetu mingi inapitisha maji, wananchi wetu wengine wamekuwa wakitupa taka ngumu mle. Kwa hiyo mifereji ile itaziba, mvua itakavyokuja maji yatajaa, yatapoteza uelekeo na mengine yatakwenda kuharibu makazi na maeneo mbalimbali ya wananchi. Hivyo naomba tusisitizane sana kuhakikisha tunakuwa tuko makini katika hilo.
Hongera sana kwa watendaji, hongera sana mkurugenzi, hongera sana maafisa utumishi. Na hiki ndicho tunachohitaji. Tumekuja 21 mpaka sasa bado tuko na imani tele na watendaji wetu, na hii ndiyo inayosababisha tukapata hata tuzo hizi. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa hilo. Mahala popote penye mifarakano huwezi ukaona vitu hivi vinatoka. Mwenyekiti wangu, umefanya ziara ya miradi yetu na tulikuwa wote. Kusema kweli, ile miradi ni mizuri sana, lakini nani kafanya? Kafanya mkurugenzi pamoja na watendaji wetu wale wa kule nyuma. Kazi ya madiwani ni kusimamia. Tumefanya kazi vizuri sana. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tuendelee na ushirikiano huo. Mkiona mmeanza kufarakana, maana yake mafanikio yatakuwa hakuna. Wakati naingia 2016 mapato ya manispaa ilikuwa bilioni 4 na point. Leo nafikiri kutoka 2016 utahesabu ni miaka mingapi? Leo tunazungumzia bilioni 13. Kazi isiyo kazi. Lakini nani kafanya? Wamefanya hawa wataalamu wetu, na ndio maana nasema tunawaheshimu sana wataalamu wetu, na pale mnapokosea lazima tuseme, na ndiyo kazi yetu sisi kama madiwani. Tunawashauri mahala ambapo hamjaenda vizuri.